Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Naitwa Stela Fredrick Komba, nimezaliwa mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Mbinga, mtaa wa Luhuwiko, hospitali ya wilaya ya Mbinga. Mimi ni mlemavu wa viungo vyote, siwezi kufanya kazi yoyote. Nina familia yangu watoto wawili, ambaye mmoja anasoma sekondari, alafu naishi pia na kakaangu naye ni mlemavu hivyo hivyo kama mimi mwenyewe, hatuwezi kufanya kazi yote wawili yoyote. Kula yetu ni kuishi kwetu na kula yetu ni msaada. Nina umri wa miaka 38. Tatizo langu lilianza nikiwa kumbukumbu zangu nikiwa darasa la 4. Nikiwa darasa la 4. Hivyo kadri linavyozidi kuishi ndivyo ninavyozidi kulemaa. Nikiwa nimejifungua mtoto wangu wa kwanza niliweza hata kidogo kumbeba hapa na pale na kutembea nilikuwa kidogo naweza. Nilipozaa mtoto wangu wa pili sikuweza kumbeba hata siku moja mgongoni. Nilikuwa nasaidiwa tu na watu, na huyo mtoto wa kwanza niliyekuwa naye ndiye alikuwa ananisaidia kimisaada yote kwa kazi zote. Hivyo sina uwezo wa kujitafutiza, kwenda popote, kuzunguka, kufanya hata kitu chochote. Ni mama tu ya nyumbani ambaye naishi tu kimisaada. Nipo na kakaangu naye ni mlemavu hivyo kama mimi mwenyewe, wote tunaishi tu hivyo hivyo. Tunachokipata tunakula, tusipopata basi.
Hapa mnapoishi ni kwa nani? Labda
Hapa tunapoishi ni eneo aliloliacha baba yetu.
Mikono yako labda una uwezo wa kushika kitu, labda kikombe ukala vizuri, au labda inakufa ganzi huwezi kushika kitu?
Ndio kusema hata hapa nilipo nikisema nishike kikombe hiki,
Huwezi.
siwezi kushika kikombe, siwezi, ila labda mpaka niende kuna style labda nakaa ninapotaka kula, kuna style nakaa ndo nakula.
Ukijaribu labda kuifanya hivi labda
Kufanya hivi inafanyika, ila kuinua kusema utafanya kitu amna.
hamna. Maanake na miguu hivyo hivyo.
Na miguu hivyo, viungo vyote, viungo tu vyote, yani kiufupi tu viungo vyote, unavyoelewa tu viungo vyote, sio shingo, sio kiuno, sio yani tu mimi ninavyoona mwili wangu sehemu kama hisi kiungo hiki huku hakuna mawasiliano kati ya huku na huku, inaonekana kuna mawasiliano, kwa sababu hata kama saa nyingine nikikaa kutaka kusogeza, labda nitumie tena mkono nivute nisogeze. Na hata mkono nao tena hivyo, hata nikilala nifanye je, hata kwanza nikilala kuinuka mimi siwezi, nikishalala pale kitandani na kaa hivyo hivyo, nikilala mimi kuinuka siwezi, nikisema nilale peke yangu siwezi, kuinuka peke yangu siwezi.
Na kaka hivyo hivyo. Kwenye familia imewahi kutokeza watu wana tatizo hili au ni nyinyi ndio wa kwanza?
Ni sisi tu ndio wa kwanza.
Kwa hiyo na kaka naye hawezi kabisa kila kitu.
Hawezi kabisa kila kitu. Wote ndo tunaishi tu tukimtegemea huyu binti yetu, na yeye viungo haviumi, yupo hivyo hivyo.
Na yeye viungo haviumi.
ndugu jamaa wale ambao wapo ndani kwenye familia, kama wana uwezo, wanakuwa na uwezo wa kuja mara kwa mara kuja kuwasaidia.
Kwa kweli ndugu ni sisi, ndugu nao mahali zao niseme tu uwezo wao nao naona tu ni mdogo. Kwa kweli uwezo wa kutusaidia sisi hawana. Sisi ndo tunategemea tu hivyo hivyo, kama vile tukipata tunashukuru, tukikosa ndo hivyo.
Shida hii sasa labda tuseme ipo kwa miaka mingapi?
Shida hii ipo kwa miaka mingi sana, ninavyokumbuka mimi ipo kwa miaka mingi. Kwa sababu hii shida ilianza toka nikiwa darasa la 4. Toka nikiwa darasa la 4. Na zidi ninavyozidi kuishi ndivyo inavyozidi kubwa. Hivi saizi siwezi hata kusimama. Mimi nakaa tu. Msaada wote ni watoto wangu.
Sawa. Mtoto wako mpaka sasa hivi yupo sekondari, anasoma na huyu mwingine mdogo. Nani ambaye anaratibu mazoezi yote ya kuhakikisha mtoto anasoma?
Ni watu tu mbalimbali wanaonisaidia, mwingine atakupa hiki, mwingine hiki, mtoto anaenda shule.
Kwa hiyo mtoto mpaka sasa hivi ipo kidato cha ngapi?
Ameanza cha kwanza.
Ameanza kidato cha kwanza.
Ndio.
Lakini amekamilika katika ishu zake zote za vifaa.
Hapana, pale shuleni hata chakula bado hajachangiwa. Anaenda tu chakula hana shuleni, hajamalizia kuchangiwa. Baadhi hata uniform hazijakamilika.
Sasa mtoto endapo anaenda shuleni, wewe ni nani huwa anakuangalia?
Mimi na watoto wawili, mtoto mmoja mkubwa ambaye niko naye, ambaye ndo anatuangalia na hana uwezo kwenda kufanya naye jambo, Yaani akitoka tu mara chache amerudi kidogo, akitoka tu hata kama akapata kibarua ataenda kufanya tu kidogo, atarudi ili arudi hapa nyumbani kutokana na kututazamia sisi, hata chakula atupikie. Yaani akienda lazima ajue muda fulani rudi nikapike chakula, kuna msaada mwingine tutahitaji aje atusaidie.
Sawa. Mmejaribu labda kupata labda matibabu, mmewahi kwenda hospitali labda kwa kupelekwa au hata kwa kusaidiwa kuona ni shida gani ambayo ipo ambayo imesababisha wewe na kaka yako kuwa katika hali ya ugonjwa huu?
Afya yangu kipindi kuna kiwakati nilikuwa naenda hospitali, nikajaribu kwenda hospitalini. Nilipofika kule maswali yalikuwa wakinihoji kwamba kinachokusumbua, ikaonekana katika viungo vyangu hamna kinachouma isipokuwa naishiwa tu nguvu. Naishiwa nguvu, hamna sehemu ambapo panauma. Kwa hivyo madaktari wakawa wanasema kwamba kutokana unasema kwamba hamna maumivu popote isipokuwa unaishiwa nguvu, sisi hatuna uwezo wa kukusaidia kutokana hauna sehemu inayouma. Ndivyo walivyokuwa majibu walionipa. Sikuwahi kwenda sehemu nyingine, mwisho nilishia hospitali ya mkoa ya wilaya. Hatujawahi kupata, sababu wazazi, hata pia wazazi ambao wangetusimamia walifariki mapema sana. Kupitia watoto wangu ukuaji wao, kuna kipindi ilitokea ile kaya maskini ile TASAF, nikawa napata watoto wakawa wanaenda shule mpaka wamefikia kufikia kipindi ile TASAF ikawa imeisha. Kwa hiyo kilivyoisha mtoto wangu mpaka anafikia mwingine kwanza shule, TASAF imeisha. Hivyo nafanya tu ndo kama vile misaada hapa na pale, mtoto wangu anaenda shule. Kupitia tena hayo madiwani ndo nani, kupitia labda wenyekiti ndo walitusaidia kwa kupitia kutuandikisha hizo TASAF, ndo tukapata huo msaada, watoto wakawa wanaenda shule, hata sisi tukawa tunapata kidogo riziki hapa nyumbani. Lakini TASAF imeisha, hatuna uwezo mwingine wa kuweza tutapata chochote kutokana hatuwezi kufanya kazi. Kwa hiyo baada ya TASAF ya kuisha, tumekuwa tu watu kama ndo kama tuna kama tulivyo misaada, tukipata tunashukuru, tusipopata ndo hivyo. Hivyo tulikuwa tunaiomba labda jamii itutazame, ituangalie, maana hatuwezi kufanya kazi yoyote na hatuna wazazi, tunaishi tu mimi na kakaangu tukimtegemea mtoto ambaye binti yangu apite kuhangaika kufanya vibarua atuletee riziki. Tazama muda wote kutokana na hali zetu tulizonazo, hivyo hawezi kwenda mbali na sisi au kufanya jambo labda kwa sehemu labda kwa siku nzima. Atashika tu kibarua cha hapa na pale, labda masaa fulani arudi atutazame atupikie. Na misaada mingine labda midogo midogo. Kuhusu baba watoto mimi yupo mbali, hayupo hapa. Na hata hivyo aliondokaga muda mrefu sana, sina mawasiliano naye. Sina mawasiliano naye yoyote yani.
Vipi sasa kuhusu malezi ya hawa watoto?
Kuhusu malezi ya hawa watoto ndo ni mimi mwenyewe. Ni mimi mwenyewe tu ndo kupitia tu msaada hivi ndo watoto wanaishi.
Lakini ulishawahi kufanya jitihada za kuweza kumtafuta?
Simpati. Ni kwa miaka mingi, miaka mingi tu.
Katika umri wa miaka 6 ndo alikuwa akienda pia kwenye vibarua au yani ameanzaje, yani hatua alioanzia kwenda kwenye vibarua kurudi na chochote kitu kwa ajili ya hapa nyumbani akiwa na umri gani?
Alianza kufanya vibarua na yaani alikuwa ameanza kufanya vibarua akiwa na miaka 10. Ila kipindi hicho cha miaka 6 alikuwa tu ni msaada wa kutusaidia hapa nyumbani na kumlea mdogo wake. Akiwa ameanza majukumu akiwa na umri wa miaka 6. Hivyo kuchota maji, kupika, kufanya shughuli zote na kufanya vibarua. Baada pale umri wa miaka kama 10 hivi akaanza kufanya vibarua vya hapa na pale, kulima,
Na vibarua gani labda alikuwa akifanya?
kulima. Sana sana ni kulima lima tu vibarua kwa watu humu na kuosha hata nguo vibarua. Kuchota maji kwa watu. Ndio kazi alizokuwa akizifanya na mpaka sasa. Ndugu wa Tanzania, mimi nilikuwa naomba nipate msaada kwa mtoto wangu huyo anayesoma apate msaada wa kuweza kujikimu akiwa Shuleni, upande wa chakula, mavazi, daftari na vitu vinginevyo vya shuleni. Pia hata sisi wenyewe hapa nyumbani tulikuwa tunaomba msaada kwa huyu binti ambaye anatushughulikia apate japo hata mtaji wa kuweza kufanya ili aweze kututunza sisi, kutulea. Nipo mimi na mjomba wake, wote tunahitaji msaada, hatuwezi kufanya kazi yoyote. Hivi tunakaa tu tukiwategemea wao. Hivi tulikuwa tunaomba msaada kwa huyu binti ambaye anakaa tu nyumbani kwa kutuangalia sisi, apate japo mtaji, afanye shughuli aweze kututunza mimi pamoja na mjomba wake. Pia nilikuwa naomba msaada kwa mtoto wangu huyu anayesoma apate msaada mahitaji ya shuleni, hivi aweze kwenda shuleni akiwa na mahitaji yake yote kamili. Hata hapa nyumbani tunapoishi, baadhi ya vyumba vinavuja, baadhi ya vyumba vinavuja. Hivyo tuna vyumba vichache tu ambavyo havivuji. Hatuna msaada mwingine wowote, wazazi walishafariki muda, tupo sisi tu pamoja na nipo mimi mama pamoja na familia zangu, watoto wawili na kaka yangu ambaye yeye na mimi wote hatujiwezi, hatuwezi kufanya kazi yoyote. Wote tuna matatizo ya viungo, wote tuna matatizo ya viungo, hivyo hatuwezi kufanya kazi yoyote, tunakaa tu. Tunaomba pia mtusaidie hata tuweze kupata matibabu labda hospitali za kubwa, tuweze labda kucheki viungo vyetu, shida ipo wapi. Alafu naomba ndugu wa Tanzania mnisaidie niweze kupata kigari niwe naenda kuabudu kwa pengine naweza nikaenda hata kuabudu kwa wachungaji makanisani, nipate japo nipate hata maombi, na natamani sana kwenda kuabudu, ila nashindwa kwenda kuabudu kutokana jinsi ya kutoka kwenda huko kuabudu siwezi, kutokana na viungo vyangu na uwezo wa kushindwa kutembea, siwezi kutembea. Ila naamini, naomba mnisaidie nikipata hilo gari, kigari hicho niweze kwenda kuabudu, pia kuonana hata na watumishi wa Mungu, baadhi ya wachungaji, niweze kupata hata maombi. Naiomba serikali ya awamu ya sita, Dr. Mama Samia, utusaidie, ututazame. Tunaomba msaada wako, utusaidie. Mkurugenzi wangu pia wa halmashauri, na tunakuomba utusaidie.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.